Nguvu ili kutawala na kumiliki. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, asante kwa ajili ya nguvu yako, asante kwa ajili ya wema wako Bwana. Baba, achia mafuta mabichi mahali hapa, achia uwezo wako na neema yako na kibali chako asubuhi ya leo. Mafuta mabichi yakashuke ndani ya watoto wako Bwana. Mimi si kitu bali wewe Roho Mtakatifu unayenena na kuweza kutenda jambo kubwa Bwana. Achia uwezo wako na nguvu zako leo. Achia kibali chako asubuhi ya leo Bwana. Watoto wako wakapokee neema yako, wakapokee neno lako Bwana Kristo. Achia uwepo wako na nguvu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unahitaji nguvu ili kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kuangalia nini maana ya nguvu, nini maana ya kutawala na nini maana ya kumiliki. Haleluya. Nguvu ni uwezo wa kusababisha jambo fulani kutokea. Kwa Kiingereza power. Power is the ability or capacity to do something or act in a particular way. Haleluya. Kwa nini tunasema nguvu? Nguvu kwa sababu tunaenda kuzungumzia nguvu za mahali hapa ni nguvu za Kristo, nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu huwezi kutawala wala kumiliki pasipokuwa na nguvu. Huwezi kutawala wala kumiliki chochote pasipokuwa na nguvu. Msomaji wangu utanifungulia kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 1:28. Tunaweza tukasimama wote kuheshimu neno la Bwana. Mwanzo 1:28. Ndio. Ndio. Amen. Shangilia neno la Bwana. Hallelujah. So Biblia, kabla Mungu ya kufanya jambo fulani kwanza kubariki maana uwezo. Maana Mungu kwanza aliwajalia kuwa na uwezo. Aliwapa kwanza nguvu kabla ya kwenda kufanya jambo jingine. Hallelujah. Kwa sababu nguvu iliwafanya Adamu na Eva kwenda kutawala. Ndio maana kabla ya kutokea kitu kingine au kabla ya kutokea jambo lolote, cha kwanza Mungu alihakikisha kwanza amewapa nguvu. Na mimi niko asubuhi ya leo mahali hapa, tunahitaji nguvu ya kutawala na kumiliki. Ndio maana Mungu kabla ya kufanya kitu chochote kile, cha kwanza alihakikisha anawapa nguvu. Cha kwanza alihakikisha anawapa nguvu ya kuenda kutawala na kumiliki, kwa sababu alijua katika nguvu kuna kila kitu. Maanake mwenye nguvu anaweza kufanya jambo fulani likatokea. Ndio maana Mungu aliamua kwanza kuwapia nguvu ili kitu kingine kisiwape vipingamizi. Maanake pasipokuwa na nguvu wasingeweza kutawala. Leo hii wasingeweza kumtawala simba, wasingeweza kumtawala labda kondoo, wasingeweza kumtawala chui, kwa sababu Mungu aliwapa kwanza nguvu ya uweza. Ndio maana anasema ni ability or capacity, ile nguvu yenye uweza wa kufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu niko asubuhi ya leo kukuambia tunahitaji nguvu. Unahitaji nguvu ya kumiliki, unahitaji nguvu ya kutawala, kwa sababu pasipokuwa na nguvu huwezi kumiliki wala kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutawala ni nini? Tuangalie kitu kingine, anasema kutawala ni nini? Kutawala ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kutawala katika, inasema kutawala ni mamlaka. Kutawala, tafsiri fupi ya kutawala ni mamlaka ya haki ya kuongoza. Kutawala, maana nikisema mtawala, maana ni haki ya kuongoza kitu fulani. Una haki ya kuongoza jambo fulani, maana we ni mtawala, unatawala vile vitu, unamiliki vile vitu. Kwa una haki ya kuongoza jambo fulani.
Kwa hiyo nini, hii ndio maana nzuri ya kutawala. Kwa hiyo kama unahitaji kutawala, lazima unahitaji kuwa na nguvu. Kama unahitaji kumiliki, unahitaji kuwa na nguvu. Kwa sababu mmiliki yoyote yule hawezi kusababisha pasipokuwa na nguvu. Haleluya. Kwa sababu huwezi kutawala wala kumiliki pasipo vita. Huwezi kutawala wala kumiliki pasipo kushindana. Huwezi kutawala wala kumiliki bila kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe mfano mmoja. Taifa hili lijitawale linahitaji liingie kwenye vita. Linahitaji kupigana ili lipate ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kupata ushindi bila kuingia kwenye vita. Huwezi kupata ushindi bila kupambana. Huwezi kupata ushindi bila kupambana kitu kile ambacho kiweze kutokea. Kwa hiyo kwa nini ambacho tunasema hichi? Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kuleta ushindi juu yetu. Yesu Kristo alikuja kupambana ili tupate manufaiko, ili tumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimetolea mfano mkubwa kuhusu taifa. Taifa ili lipate huru, cha kwanza lazima liingie kwenye mapambano. Lazima kuna mataifa tofauti unaona yana bendera nyekundu, maana ni damu. Na Kristo alikuja, kuna damu. Maana yake nini? Alikuja kutupigania kati yangu mimi na wewe ili tupate ushindi wa kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alihakikisha kwanza, lazima kwanza apambane, lazima kwanza apigane ili atupe ushindi wa kumiliki na kutawala. Biblia inasema wakati Kristo alivyokufa aliingia kuzimu, akamseta shetani, akamfunga, zeni akachukua funguo ya kumiliki na kutawala, akaja kutuletea sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema yoyote atakayeamini Kristo, yoyote atakayeamini kwangu atamiliki na kutawala. Maana alivyokufa na akafufuka, alifufuka na utawala wako, alifufuka na kumiliki kwako. Maana yake ndio tunahitaji ile nguvu iliyomfanya Kristo kutawala. Na mimi maombi yangu asubuhi ya leo, ukapate hiyo nguvu ya kumiliki na kutawala, ukatawale kazi yako, ukatawale uchumi wako, ukatawale ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ukisoma kitabu cha Zaburi 74 ile nne yake, Biblia kipindi Asafu taifa la Israeli lilipitia wakati mgumu sana. Biblia inasema watesi wangu wananguruma, wameweka bendera zao kuwa alama. Aha, kumbe adui ameweka alama jinsi yako. Ndio maana taifa lolote ambalo linahitaji limekuwa huru kuna bendera. Maana unavyoiona bendera ya Tanzania, maana yake iko huru. Ndio maana kuna mtu mmoja Mungu alimtoa. Ndio maana kuna bendera ya ushindi ilipoalikwa pale Golgotha. Yesu alipopandishwa pale Golgotha, ndio maana tunamuita Jehova Nisi. Maana yake nini? Ni bendera ya ushindi. Maana alitushindia, akatupa haki, akatupa haki ya kumiliki, akatupa haki ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Kristo alipokuwa pale Golgotha, aliangikwa juu msalabani. Maana yake ni bendera ya ushindi. Bendera ya ushindi. Maana siku zote taifa lililopata huru kuna bendera inapepea juu. Ndio maana bendera za kipepo zikashushwa chini, zeni Kristo akanyanyuliwa juu. Ndio maana Biblia inasema nyoka na inge watashushwa chini, zeni Kristo atanyanyuliwa juu. Haleluya. Kwa hiyo niko maombi yapo asubuhi ya leo, kwa ukapate nguvu ya kumiliki, ukapate nguvu ya kutawala, ukamiliki vyote ambavyo vinahitajika, ukamiliki biashara zako, ukatawale kazi zako, ukatawale elimu yako. Maana hii nguvu ya Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu ikikaa ndani yako, unaweza kumiliki, unaweza kutawala popote unapotaka, unaingia kwa sababu iko nguvu ambayo inakufanyisha ukatawale. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Kristo. Ndio maana acha nikwambie kitu kimoja. Kipindi ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati Kristo ameshakufa, wale mitume wanafunzi wa Kristo hawakuendelea kufanya kazi yoyote, walikuwa wanaisubiria nguvu. Kwa nini walikuwa wanaisubiria nguvu? Ili wapate mamlaka ya kutawala na kumiliki. Ndio maana walikaa siku ya kwanza, walikaa siku ya pili, walikaa siku ya tatu, bado wanaisubiria ile nguvu. Bado wanaisubiri. Ilivyofika, Biblia inasema, ukisoma ile neno anasema, lakini walipoajilia walipata ile nguvu. Maana kumbe ambacho kinakusababisha kutawala na kumiliki kumbe ni nguvu ya Kristo.
Nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, popote pale unapopita utapata nguvu ya kutawala, utapata nguvu ya kumiliki. Maana unaweza ukasema leo naingia sehemu hii natawala, nikiingia kwenye kazi yangu natawala, nikiingia kwenye jambo fulani namiliki, kwa sababu yuko aliyekusababisha ukamiliki na kutawala. Maombi yangu asubuhi ya leo, uko mahali hapa ukapate nguvu ya kumiliki, biashara yako ikamilikiwe, nguvu ya kutawala, ukamiliki kazi, ukamiliki uchumi wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Msomaji wangu utanisomea kitabu cha Wakorintho wa pili 10:3 mpaka 5.
Wakorintho wa pili 10:3 mpaka 5 anasema,
Yes, rabarabas.
maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Yes. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu.
Ndio. Zinaweza katika, ndio, ngome, mawazo.
Katika Mungu, hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen. Haleluya. Vita vyetu si katika na mwili. Si katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Angesema kuna mwili, lakini amesema katika uwezo. Maanake kuna nguvu ya kuongosha ngome. Kuna nguvu ya kudondosha zile ngome za giza. Maanake nguvu, kumbe nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inakupa sababu ya kuweza kumiliki, ndio inakupa sababu ya kuweza kudestroy kila ngome ya kipepo iliyokuwa imekaa juu yako. Ndio maana anasema tunahitaji nguvu, tunahitaji uwezo kwa ajili ya kumiliki na kutawala. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akaachilie nguvu, akaachilie Roho Mtakatifu akashuke ndani yako. Tuna wakati tunapitia wakati mgumu. Kuna wakati tunakata tamaa kwa sababu tumekosa ile nguvu ya kutawala. Tumekosa nguvu ya kumiliki. Adui, sikia, pepo hawezi kuingia sehemu ambapo pana nguvu ya Kristo. Adui hawezi kupata nafasi pasipokuwa na nguvu ya Kristo. Kitabu cha Luka ile 11 kuanzia 21, Yesu alitolea pale mfano akasema, mtu mwenye nguvu akiingia kwenye nyumba ya mtu, asipokukuta na nguvu atakupiga zeni, atakunyang'anya, ataondoka. Ndivyo watu wa Mungu, adui anapopata access ya kuingia kwenye maisha yetu, kwa sababu anaona kupo empty. Lakini acha nikutie nguvu asubuhi ya leo, ile nguvu ambayo tulikuwa tunahitaji ya Kristo, ile nguvu iliyotenda kazi kwa Elia, ile nguvu iliyotenda kazi kwa Petro, hiyo nguvu ije kwako leo asubuhi ya leo. Hiyo nguvu ije kwako asubuhi ya leo, ukamiliki na kutawala, ukamiliki na kuenda kutawala katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa linahitaji kuwa na nguvu. Watu wa Mungu tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Tunahitaji kuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Usijichukulie poa. Wewe ni mtawala katika Kristo. Wewe ni miliki katika Kristo. Ukijitambua wewe ni nani, utateteleka. You never. Kwa sababu una kitu cha thamani. Ukisoma kitabu cha Mathayo, wakati Kristo amekufa, Biblia inasema na malaika tetemeko likatetemesha na lile jiwe likatoka. Maana yake nini? Kulikuwa kuna nguvu ambayo ilifanya lile jiwe litoke. Kulikuwa kuna nguvu ikafanya misingi ya ulimwengu itetemeke. Ni nguvu ya Kristo, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na mimi leo asubuhi ya leo ninaiona hiyo nguvu ya Kristo, ninaiona nguvu ya Roho Mtakatifu ikitetemesha makaburi ya kwenu, ikitetemesha makaburi ya kwenu, ukatawale na ukamiliki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kanisa la leo tunahitaji Roho Mtakatifu akae kwa wingi ndani ya kanisa. Bila hivyo hatuwezi kusucceed.
Hatuziwezi kuziona zile prosperity. Tunahitaji nguvu ya Roho ikae juu ya maisha yako. Kuna wakati unatakiwa useme, Roho Mtakatifu njoo kwenye kazi yangu kamiliki. Roho Mtakatifu kaa kwenye familia yangu kamiliki. Roho Mtakatifu nenda kwenye kila ambacho nakifanya, nenda kaachilie nguvu yako. Haleluya. Tutaangalia namna gani mtu anapaswa sasa napataje nguvu, namna njia za kufanya ili kupata nguvu za Mungu. Kuna njia ambazo mtu wa Mungu unahitaji kuzifanya ili uzipate. Namna au njia za kufanya ili kupata nguvu za Mungu. Hizi ni kanuni za kiroho. Jambo la kwanza, kuwa mtu wa maisha ya maombi. Kuwa mtu wa maisha ya maombi. Ili kumiliki na kutawala, unahitaji kuwa mtu wa maombi sana. Unahitaji mtu wa kukesha. Kitabu cha Mathayo anasema walipolala usingizi, adui akaamka akapanda magugu. Kumbe adui anasubiri ulale wewe. Adui anasubiri ukishalala zeni anakuja kupanda magugu. Lakini ukiwa mtu wa maombi, ukiwa mtu wa maombi kila wakati, hata Yesu Kristo alikuwa mtu wa maombi. Na sisi tunatembea nyayo zake, kuzifuata nyayo zake, tunahitaji kuwa kuna maombi. Haleluya. Maombi kama baba yetu alivyotufundisha, maombi ni kampuni isiyofilisika. Unaweza ukawa leo hayatende kazi, lakini kuna saa inakuja utaona maombi uliyoomba jana, maombi uliyoomba juzi yakakuletea matokeo leo. Kwa hiyo usijidharau hicho kitu unachokiomba, una save. Kitu cha pili, kuwa mtu wa mifungo mara kwa mara. Kuwa mtu wa mifungo mara kwa mara. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile 17 anasema kwa hali hii hatuwezi kushinda pasipo kusali na kufunga. Maana yake nini? Kuna vitu vingine hatuwezi kupata mafanikio pasipo kufunga na kusali. Chakula kilimfanya Esau pacha wa Yakobo kuuza uzalio wa kwanza. Hata Yesu naye alijaribiwa kwa sababu ya chakula. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo mahali hapa. Tusipende kula kila wakati. Isiishe mwezi kila wakati ukawa unakula. Ukitaka kuna sehemu wewe ukijiamini kuna sehemu unataka kufika. Baba zetu wanatufundisha sana hapa. Wanafunga siku 90, wanafunga siku 40. Wanajua kuna siri ipo kwenye kufunga. Kuna siri kubwa ndani ya kufunga. Manake utu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unaimarika. Manake nini? Kila kitu kinaanza rohoni. Hivyo ulivyokuwa ulianza rohoni. Kwa kumbe maisha ya kiroho ndiyo yanasababisha kufika sehemu ambayo unataka kufika. Kwa sababu leo hiyo future yako, hiyo kazi yako ilianzia kwenye ulimwengu wa roho. Mungu alijua unapokwenda. Mungu anajua unapofika. Anaijua destiny yako itafika wapi. Ndio maana Yesu aliingia Getsemane pale, alifunga kwa sababu alikuwa anajua kuna sehemu anafika. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usikimbie kufunga. At least hata kama huwezi kufunga masaa 12, 24, at least hata masaa 12. Usipite mwezi bila kufunga, mtu wa Mungu. Haya ndio maisha yetu ya kiroho ya kila siku. Tusipende kula chakula kila wakati. Yakobo, Esau aliamua kuuza uzalio wake wa kwanza kwa sababu ya njaa ya tumbo. Kuna watu mahali hapa wanauza vitu vyao kwa sababu ya chakula. Unaweza ukaenda sehemu, kumbe mtu haujui ameweka kitu gani pale ukala kwa sababu ya njaa. Zenu ukakuta amechukua vitu vyako vyote akaondoka navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine, kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Ukihitaji kumiliki na kutawala, Unahitaji kuishi maisha matakatifu. Maana yake nini utakatifu? Hakikisha maisha yako yanampendeza Mungu. Hakikisha uko na haki mbele za Bwana. Kwa sababu maisha, Roho mwenyewe ni mtakatifu, hawezi kukaa sehemu chafu, anahitaji kukaa sehemu takatifu. Ndio maana maisha matakatifu yanakupa uwezo wa kwenda kumiliki na uwezo wa kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishi maisha matakatifu. Kitu kingine, kuwa mtu wa kutafakari. Shetani anaweza akakupa ukamaliza hata hii Biblia, lakini akakuzuia kutafakari, meditations. Meditation inakupa revelations. Then revelation inakupeleka kwenye prayer point. Kwa sababu huwezi kuomba kitu usichokijua. Ndio hichi ambacho huwa kinawapiga watoto wa Mungu sana. Tunaingia kwenye prayer ambacho tunakiombea kitu ambacho hatukijui. Kwa sababu umesoma Biblia, tumeona mfano fulani ukaingia kwenye kuomba. Lakini meditations inakupa revelation, then inakupa prayer point, what you pray. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tumia muda mwingi kutafakari neno la Mungu. Tumia muda mwingi kutafakari, kwa sababu unavyotafakari ndio unakupa uwezo wa kujua kitu gani cha kuombea. Haleluya. Kwa hiyo adui anakamata fahamu za watu kwa sababu anajua watapata maarifa. Kwa sababu maarifa ndiyo yatakupa chanzo cha tatizo lile ambalo waliombea. Meditation, kutafakari neno la Mungu. Tupate muda kutafakari neno la Bwana. Tupate wakati wa kutafakari neno la Mungu. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akaachie ukuu, akaachie nguvu ya kutawala, akaachie nguvu ya kumiliki. Unapotoka leo asubuhi, nguvu ya Roho Mtakatifu kama ilivyoshuka kwa wale mitume 12, ile nguvu waliokuwa nao ya kutawala na kumiliki, ndivyo ikashuke kwenye maisha yako, ndivyo ikatembee juu ya maisha yako. Na jina la Bwana libarikiwe. Amen.